Meseji mbele yangu.
Kabla ya yote naomba nikuombe msamaha.
Hii dunia ni ndogo sana.
Na mimi nilikuwa naumia moyoni mwangu.
Jana alinizuia.
Nani atanipa hitaji la moyo wangu?
Unamaanisha nini?
Sihitaji.
Ananihitaji kimapenzi.
Napenda kuwa mwongo mwongo.
Anahitaji nilale naye.
Usipende kupenda kitu cha mtu.
Nashindwa kujizuia bro.
Itakukosti hii kitu.
Sijakuelewa mwanzo, kati wala mwisho.
Kumbe nilikuwa namwamini mtu feki.
Kila siku ukirudi unaniambia umechoka.
Hadi nakuonea huruma.
Nashindwa namwenzia wapi yule mwanamke.
Nilikuwa naomba leo ulale hapa.
Sihitaji tufikishane pabaya kaka.
Nikafanya hivi nikihisi kama itakuwa ni sahihi.
Kumbe haujakamilika.
Mimi kweli sina nguvu za kiume.
Hakuna.
Baby,
Niambie mpenzi wangu.
mbona kama uko kimtoko zaidi?
Hamna.
Ricky, mimi nimekumisi sana leo mpenzi wangu. Naomba hii siku ya leo tuitumie ili tuweze kujuana vizuri. Please, naomba usinikatalie.
Ah. Lakini baby, kwani kuna ulazima mpaka leo? Kwa nini tusifanye siku nyingine?
Samahani kama nitakuwa nakukosea. Ni muda sasa toka tujuane, lakini hakuna hata mmoja kati yetu ambaye anamtambua vizuri mwenzie. Au kwa sababu mimi ndo niliyekuapproach. Umenikubalia tu ili mradi yaishe, lakini hauna mapenzi na mimi. Maana haiwezekani kila ninapokuomba tendo unanizungusha, mara leo, kesho, kesho kutwa. Na mimi ni mwanamke, nina hisia kama wanawake wengine. Naumia pale unaponirusharusha mpenzi wangu.
Lakini ndio maana nimekuomba, sihitaji, naomba tufanye siku nyingine. Kiukweli sipo sawa. Sipo sawa kabisa yani. Nakuomba Ashi wangu.
Hapana. Samahani kama nitakuwa nimeongea vibaya. Unajua, nimeandaa mazingira mazuri sana kwa sababu tu ya kuenjoy na wewe, kwa sababu ya kulipata penzi lako. Nimechoka unavyoniambia leo, kesho. Nachoka kuvumilia mpenzi wangu. Sina mwanaume mwingine zaidi yako. Unafikiri nani ambaye atapambana na hisia zangu pasipo wewe? Ricky, naomba unikubalie mpenzi wangu. Tuutumie usiku wa leo ili kuweza kujuana vizuri.
Nakuomba unisikilize na mimi mumeo. Kwani mimi bado sipo na wewe Ashi? Tutafanya tu hivyo vitu.
Nakuomba mpenzi wangu.
Sawa, nimekubali.
Asante kwa kunikubalia mpenzi.
Mwanangu, hilo ndo tatizo lako. Yaani unapenda kuwa mwongo mwongo na sijajua utaliacha lini. Kwani hutaki kubadilika?
Amna ndugu yangu, sio kwamba mimi nakuwa mwongo, ila panapobidi inabidi tu niwe mwongo.
Kwa hiyo inafikia hatua unadanganya hadi mimi rafiki yako.
Ndio maana nikazungumzia panapobidi.
Yaani umesikia? Mfano angekuwa ni mtu mwingine, ningegombana naye sana. Kwa sababu ile kazi ilikuwa ni ya kupata hela. Lakini ukanidanganya danganya, ukanipiga piga chenga hadi nikakosa hela. Au ndo kwa sababu mimi mwanao sana ndo vile.
Naomba unisamehe,
Haina shida ndugu yangu. Haina shida.
lakini sipo sawa ndugu yangu, naongea na wewe lakini sipo sawa kabisa.
Tatizo ni nini?
Tatizo nalijua na ndo tatizo langu kubwa sana. Nimefanikiwa kupata mwanamke na ananisumbua. Hapo unavyoniona nimetoka kwake, anahitaji nilale naye, lakini kama unavyojua ndugu yangu, siwezi, siwezi kabisa, siwezi. Nateseka sana ndugu yangu na haya matatizo yananinyima uhuru ndugu yangu.
Unajua ndugu yangu, ili swala nimekuambia zaidi ya mara moja. Wanawake hebu achana nao kwanza. Tuhangaike tujue na fight vipi kwa ajili ya matibabu yako, upone, afu baada hapo ndo uanze nao. Lakini ndugu yangu kuhusu hapo hutaki hata kunielewa. Sasa sijajua ndo tamaa au sijui tatizo ni nini.
Ni bora kaka, ni bora ningekuwa nimehangaika nao. Ametokea kunipenda tu mwenyewe, nashindwa kujizuia bro, nashindwa. Sijui nifanye nini, sijui mimi, na ndio maana nimemkimbia, nimemkimbia usiku huu. Anahitaji nilale na yeye, nimeona bora nije kwako kaka. Siwezi kwenda, siwezi, nitaadhirika.
Pole sana ndugu yangu.
Najua ni maumivu gani unayopitia kuhusu hilo swala. Lakini hebu naomba kwa siku ya leo upumzike hapa. Alafu pakikucha tutajua nini tufanye juu ya hilo.
Ananipigia na simu. Nimeamua bora niizime kabisa.
Sasa ndio usiwe mnyonge hivyo. Jikaze. Kila kitu kitakaa sawa ndugu yangu.
Napata wapi nguvu kaka? Napata wapi? Najiona sijielewi, najiona ni mtu ambaye sina amani kaka. Ndio najaribu kuiforce furaha, lakini furaha naikosa. Naikosa kaka, sina furaha kabisa. Sina.
Unaweza kuniambia kwamba jana ulilala wapi na kwa nini umenizimia simu?
Nililala kwa rafiki yangu. Ni majukumu ya kazi tu mke wangu. Alinipigia simu usiku na akaniambia kuna kazi imetokea. Ndio maana nilitoka ghafla. Naomba unisamehe.
Alikupigia simu akakwambia kwamba kuna kazi. Ndio umeshindwa hata kunijulisha? Hiyo kazi ilikuwa ya mkesha mpaka ukalala nje ya nyumba yako. Unajua Naelekea kujuta. Kwa nini nilinyanyua mdomo wangu na kukutamkia na kupenda? Hii kauli naelekea kuijutia. Unanipa maumivu yasiyokuwa na kikomo. Hauonyeshi ushirikiano wa aina yoyote ule. Toka nilipoanza mahusiano na wewe, huishi vibweka, huishiwi sababu. Nashindwa kukuelewa kiukweli. Kama hauna mapenzi na mimi, niambie, kila mmoja awe huru. Maana naona kama haya mapenzi, yaani najiona kama niko jela. Ni bora ukaniambia Ashe, kila mtu ajue ustaarabu wake, kuliko haya maumivu ambayo unanipatia. Liki, nachoka, naelekea kushindwa. Ni bora ukawa muwazi kwangu. Jana umetoka umeenda kulala kwa rafiki yako, madai yako. Kesho utaniambia utaenda kukaa wiki nzima. Utaniambia umetoka umeenda kukaa kwa rafiki yako. Nashindwa kukuelewa, kwa nini unakuwa hivyo?
Ndio maana nimetanguliza samahani mke wangu. Haiwezi kujirudia tena. Na nitakuwa na kutaarifu sasa hivi.
Mimi sikatai kweli nimefanana na baba. Je, wewe umefanana na nani?
Mimi mama yangu corporate.
Ah?
Yaani sura mtupu.
Ndakakupa mpaka na hiki cha hapa.
Ah, sasa kumbe ulikuwa hujui.
Ah? Haki ya Mungu. Hiyo inanifurahisha sana. Yaani una vituko sana.
Kweli.
Sawa, mi nakubali nimefanana na babangu sana, lakini babangu amechukua sura ya mama yake mzazi. Sasa kumbe
Hiyo sura. Mke wangu unachekesha sana.
baby, kiukweli huyo mtu ananisumbua sana na ananihitaji kimapenzi. Naomba tuchukua simu uongee naye.
Sihitaji.
Kwa sababu huyo sio mjinga. Huyo sio mpuuzi Ashi. Watu wangapi amewaacha mpaka amekutafuta wewe? Inamaanisha hukunielewa? Inamaanisha hukunisikia? Unapenda kunidharau sana. Unapenda kuniona mimi ni mjinga.
Liki, mimi kosa langu liko wapi? Mtu kapiga simu. Nakwambia huyu mtu mimi ananisumbua na ananitaka kimapenzi. Chukua uongee naye, unanikalipia. Ulitaka mimi nifanye nini mpenzi wangu? Labda ukipokea simu akisikia sauti yako ataacha kunisumbua. Usichokijua mpenzi wangu, wanaume nyinyi ni wasumbufu sana. Mnapo wrong number kwa mwanamke, mnaposikia tu sauti nzuri, basi mnashawishika nayo ile sauti. Mnaanza kumsumbua mtu ambaye huwezi kujua kwamba ameolewa ama hajaolewa. Ndio kitu ambacho anakifanya huyu mtu. Ninachokwambia mimi hata kumjua sura simjui. Alipiga simu alikosea namba. Basi toka hapo ananisumbua, ananisumbua, ananisumbua. Mimi mwenyewe nishaichoka hii hali. Ndio maana mpenzi wangu nikakwambia chukua hii simu uongee naye. Ukutane naye ikiwezekana umkanye. Mimi mwenyewe sipendi huu usumbufu ambao ananipa hapa. Angalia sasa hivi tunagombana kwa sababu yake. Yeye ka relax tu huko. Please Niki. Usikasirike basi. Niahidi kama utaongea naye ili aache kunisumbua.
Sawa. Nitaongea naye.
Sawa. Ila punguza wivu. Mimi ni wako peke yako mpenzi wangu. Hakuna ambaye atakupokonya. Sawa baby.
Wewe unataka mpaka nikalale chooni.
Unanifurahisha sana. Chooni tena?
Nikalale chooni ndio ujue nakupenda.
Najua kama unanipenda mpenzi wangu. Naamini ukimkanya hatarudia tena.
Sawa, hani.
Kama nakuona. Haya bwana, tuendelee kuwa na furaha bwana. Liki, mpenzi, nimekumisi sana. Nahitaji haki yangu.
Please, nakuomba. Nimechoka sana.
Baby, mimi nimekumisi mwenzio. Naomba hata mara moja tu. Riki mpenzi.
Naomba uwe mwelewa. Ndio maana nimetanguliza ombi na kuomba. Nimechoka sana. Please.
Nachoka mpenzi wangu, uvumilivu unanishinda. Naomba hata mara moja tu baby.
Please, nakuomba. Nimechoka sana.
Lakini nani atanipa hitaji la moyo wangu? Mimi nachoka. Kila siku ukirudi unaniambia umechoka. Naumia. Naomba basi unisikilize mpenzi wangu.
Ndio maana nimetanguliza ombi. Nakuomba. Nimechoka. Nahitaji kupumzika. Kwako ni vizuri sana. Usihitaji kunikera.